Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mimi jina langu naitwa Idi Abdallah Chaurembo, ninavyofahamika kwa sasa.
Wengi wa Tanzania wanaifahamu familia ya Chaurembo ni moja ya familia kubwa sana hapa nchini Tanzania na ni moja ya familia ambayo tunaweza tukasema imepambana kwa kiasi kikubwa sana kupambania uhuru wa Tanzania. Labda uweze kutuambia familia ya Chaurembo historia yake na chimbuko lake ilikuwa mkoa gani na sehemu gani?
Familia ya Chaurembo, kwanza labda nianze kufafanua jina la Chaurembo. Chaurembo sio jina la asili la familia. Chaurembo ni jina lililojipandikiza kutokana na tabia ya watu wa ukoo huu. Watu wa ukoo huu walikuwa wana tabia ya kuwa mtoto anayezaliwa akawa katika rangi ya maji ya kunde, sio mweupe wala sio mweusi, rangi ile ya katikati. Kwa lugha za sasa hivi mnaweza ukasema handsome boy, basi huyo huitwa Chaurembo. Sasa ilitokea huko nyuma ikawa mtu na baba yake wote wakawa Chaurembo. Kwa hiyo ikawa ni Chaurembo bin Chaurembo. Hapo ikafuta majina ya nyuma. Majina ya nyuma yalikuwaje? Kwa mfano mimi nikichukua majina yote ya nyuma ningelikuwa naitwa Idi Abdallah Idi Omari Mwenegoha Mwinyigogo Dikoloma wa Mkilalu. Hii Mkilalu katika Wazaramo kuna vipengele vingi vya vikabila vidogo vidogo. Kuna kina Katundu, kuna kina Kinyogoli, kuna na hao kina Mkilalu. Hawa kina Mkilalu wanapatikana sehemu kubwa ya mkoa wa Pwani kama vile Bagamoyo, Kisarawe, na wanapatikana mpaka Morogoro sehemu za Ukutu. Huko kote wanapatikana hawa kina Mkilalu. Sasa hii Chaurembo kuwa wapo Dar es Salaam. Huyu Mwenegoha yeye ndio aliyehamia Dar es Salaam. Tumeambiwa asili yake ya kwanza Mwenegoha ilikuwa ni Masaki, sehemu inayoitwa Gumba. Huko ndio ilikuwa sehemu yake ya kwanza huyu Mwenegoha. Lakini Mwenegoha huyu alihama kutoka Gumba akahamia Vianzi, akakaa Vianzi kwa muda aliokaa. Baadaye akahamia Mtoni. Alipohamia Mtoni alimuoa bibi mmoja anaitwa Mwanadigosi. Huyu Mwanadigosi alikuwa ni mtoto wa Pazi Mizoya. Pazi Mizoya ufalme wake ulikuwa Kirungure, sehemu za Charambe.
Sasa Bwana Mwenegoha alipohamia Mtoni ndio alioanzisha milki ya Mtoni Kurasini yote na Mtoni na Yombo na Charambe, alianzisha milki hiyo. Kwa hiyo utakuja kuona sehemu ya Kurasini kuna sehemu alimuuzia Mwarabu anaitwa Mahsen, akajenga kota zile za zamani kule Kurasini, na sehemu akawauzia Mission ambao sasa hivi kuna baraza la maaskofu kule, na sehemu akaiuzia serikali kufanya kiwanja cha ndege. Kiwanja cha ndege cha kwanza cha nchi hii, kama kuna kingine sijui watu wanaokijua, lakini mimi ninachojua na nilichokiona ni pale ambapo sasa ni Twalipo Camp mpaka kuanzia kwenye uwanja wa Uhuru na banda la uwanja wa ndani Indoor Stadium, ile ilikuwa ni hanga ya ndege. Kwa hiyo kuanzia maeneo yale mpaka uwanja wa Sabasaba, sehemu yote ile ilikuwa ni uwanja wa ndege. Ndege zinapotua, zinaporuka, basi ilikuwa ni runway inatokea kule kwenye uwanja wa Uhuru mpaka huku nyuma ya Sabasaba Trade Fair, ambapo ndio kwa kweli yalikuwa ndio sehemu ya makazi ya huyo mzee Mwenegoha wa Mwinyigogo wa Dikoloma wa Mkilalu, ambapo ndio sasa hivi ni milki ya Chaurembo.
Eneo la Sabasaba linapatikanaje?
Mzee Mwinyigogo, mzee Mwenegoha aliuza eneo lile kwa serikali kufanya uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege ulivyokufa na kuhamia Ukonga, ndio pakapatikana uwanja wa Uhuru, ndio pakapatikana Twalipo Camp, na ndio ikapatikana uwanja wa Sabasaba wa maonyesho. Lakini eneo lile lote lilikuwa limekwisha uzwa na huyo mzee Mwenegoha wakati huo wa utawala wa Waingereza na kufanya kiwanja cha ndege. Kwa hiyo familia ya Chaurembo unaipata Mtoni nyuma ya uwanja wa Sabasaba mpaka baharini kule, unaipata Yombo Dovya shuleni pale na maeneo yote hayo. Familia ya Chaurembo unaipata Charambe, Magengeni na kuendelea. Hayo maeneo yote yalikuwa ni maeneo ya familia ya Chaurembo. Huyu mzee Mwenegoha alikuwa ana mtoto wake anaitwa Omari. Omari alioa mwanamke wa Kiarabu akazaa watoto watatu, akamzaa Idi, akamzaa Saidi, akamzaa Sawa, na kwa bibi mwingine akamzaa Mtembezi. Sasa Harakati nyingi za kudai uhuru zimefanywa na Saidi na watoto wa Idi. Mzee Omari, watoto wake hawa, Bwana Saidi Chaurembo ambaye alikuwa amejenga nyumba ile, sijui kama bado ipo, sijui inavunjwa pale Msimbazi, iliyokuwa Sabasaba nini, sijui naona National Housing wanaingia katika mkataba. Yeye alikuwa amejenga pale. Huyu Bwana Saidi yeye katika waanzilishi wa Tanganyika African Association na ni miongoni mwa watu 14 walioandika barua kwanza kabla ya TANU kupeleka Umoja wa Mataifa kudai uhuru. Huyu Bwana Saidi. Bwana Saidi huyu yeye alikuwa ni hakimu katika mahakama ya Kariakoo. Mahakama ya Kariakoo zamani haikuwa hapo mnapopajua sasa hivi. Mahakama ya Kariakoo ilikuwa hapa mahala panapoitwa Mnadani, ndio pale ilipokuwa mahakama ya Kariakoo, na huyu Bwana Saidi yeye alikuwa pale ni hakimu. Kaka yake Bwana Idi wakati wa Ujerumani alifanya kazi katika ofisi iliyokuwa inaitwa Political Office. Hawa watu wawili wote walikuwa wanajua kusoma na kuandika, sijui wamesoma wapi, lakini Bwana Idi alisoma Qur'ani kwa Shehe Mgogo Kisiju. Hii kizungu alisoma wapi sijui. Watu wa zamani walikuwa wana maarifa yao, walikuwa wana akili zao, walikuwa werevu sana. Baadaye huyu Bwana Idi akachaguliwa kuwa akida Mkamba, Mkamba hii ya Mkuranga, akawa akida pale. Alipokuwa akida pale mwaka 1909 akamzaa Sheikh Abdallah Idi Chaurembo ambaye ndio babangu mimi. Huyu Bwana Idi alikuwa yeye ana watoto wanane. Kulikuwa na Ramadhani Idi Chaurembo, kulikuwa na Abdallah Idi Chaurembo, kulikuwa na Mwanaarabu Idi Chaurembo, kulikuwa na Mwanahamisa Idi Chaurembo, kulikuwa na Mwanakombo Idi Chaurembo, kulikuwa na Mwanaharusi Idi Chaurembo, kulikuwa na Haji Idi Chaurembo, kukawa na Muhammad Idi Chaurembo. Hawa walikuwa ni watoto wake. Lakini waliojiingiza katika siasa na ile siasa iliwakuta katika wakati wao. Bwana Ramadhani Idi Chaurembo alikuwa katika watu wa siasa na Bwana Abdallah Idi Chaurembo alikuwa katika watu wa siasa. Hawa walidumu katika siasa, walifanya siasa katika muda wao mwingi wa maisha. Bwana Abdallah katika kukaa kwake katika siasa, kuna wakati aliachishwa kazi, alikuwa mwalimu mkuu Aljamiatul Islamia pale Lumumba. Aliachishwa kazi kwa sababu ya siasa. Haya mambo tutakuja yazungumza baadaye tutakapokuja mchambua yeye. Lakini katika siasa Sheikh Abdallah Idi Chaurembo alipata kuwa mjumbe wa wilaya, alipata kuwa mjumbe wa mkoa, alipata kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, alipata kuwa mjumbe wa kamati kuu ya taifa.
Habari zake nyingine humo katika siasa tutakuja kuzungumza tutakapokuja kumchambua yeye. Hii ndivyo familia ya Chaurembo ilivyoshiriki katika siasa. Jambo kubwa familia ya Chaurembo iliyolifanya katika siasa ni kufanya dua, kwa sababu wakati vuguvugu ya uhuru ilipoanza, Afrika Mashariki kama ilikuwa yote iko pamoja. Kenya kulikuwa tayari kuna vuguvugu kule la kudai uhuru kwa kivita. Kulikuwa na slogan ya watu wa Kikuyu, kabila la Wakikuyu walioingia mwituni, wanasema mzungu arudi Ulaya, Mwafrika apate uhuru. Mau Mau. Sasa wazee wa pwani hii ya Dar es Salaam hasa hawakupenda tudai uhuru ifikie kwenye vita. Waliamua kufanya dua mwaka 1956. Baba Sheikh Abdallah Idi Chaurembo alipata nafasi ya kwenda kuhiji. Aliporudi kutoka katika hija, akaandaa wenzake waliotoka hija na watu wengine kule Mtoni, nyumbani kwao kwa asili yao, akawaita watu. Wakati ule waliomba kibali cha kufanya tea party. Hivi vitu sasa hivi hakuna naona. Na Mwingereza ukimwandikia kibali, unataka kibali cha kufanya tea party, ni kitu cha kawaida, nenda, najua mtakunywa chai, mtaongea, mtaondoka. Lakini madhumuni yao ilikuwa kwa sababu Waislamu katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu akienda Maka, siku anayorudi, kwanza anaporudi anakuwa amefutiwa madhambi yake yote, na ana siku 40 akiomba chochote kwa Mwenyezi Mungu anakubaliwa. Kwa hiyo wazee wale walikutana wakamuomba Mwenyezi Mungu nchi yetu ipate uhuru bila ya vita. Alhamdulillah, dua ile iliombwa mwaka 56, miaka mitano baadaye mwaka 61 uhuru umepatikana. Mwaka 49 TANU ilikuwa haijaanza. TANU imeanza mwaka 54. Na kwa Mwalimu Nyerere alichokuwa anazungumza, hakuwa anazungumza na familia ya Chaurembo peke yao. Dar es Salaam kulikuwa na wazee wengi, kuna kina mzee Maxim Bwana, kuna kina mzee Mwinyi Mkuu Mwinjuma Mwinyi Kambi, kuna mzee huyu mzee nani Mshumi Kiate, kulikuwa na mzee Idi Tulio, kulikuwa na kina mzee Rajabu Diwani, kulikuwa na kina mzee Abdalla Pilau, kina Sheikh Ramadhani Abasi, kina Sheikh Digila, kina Sheikh Hassan bin Amiri. Hao wote ilikuwa ndio timu Nyerere aliyokuwa anazungumza nayo Dar es Salaam baada ya kuanza TANU mwaka 54. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza kuujua ukoo wa Chaurembo umetokea wapi mpaka hapa ulipo na umefanya nini katika kudai uhuru. Naona nimezungumza kwa muktasari kwa kadiri ya ambavyo nilivyoweza kukumbuka katika kumbukumbu zangu. Asanteni.